Usisahau kusubscribe, like.
Trump anasema hivi, iwapo Iran itasalimu amri, ikakiri kwamba jeshi lake la wanamaji limezama kabisa chini ya bahari na kwamba jeshi lake la anga halipo tena, na kama jeshi lake lote litaondoka mjini Teheran likiwa limetupa silaha chini na kuinua mikono juu, kila mmoja akipaza sauti akisema ninajisalimisha, ninajisalimisha, huku wakipeperusha kwa nguvu bendera nyeupe ya kujisalimisha, na kama viongozi wake wote waliosalia watasaini nyaraka zote muhimu za kujisalimisha na kukiri kushindwa kwao mbele ya nguvu na uwezo mkubwa wa Marekani adhimu, basi gazeti linalodorola la New York Times, lile la China Street Journal, WSJ, CNN iliyooza na ambayo sasa haina tena umuhimu, pamoja na vyombo vingine vyote vya habari vya kitapeli vya uongo vitaandika vichwa vya habari vikidai kuwa Iran imepata ushindi mkubwa wa kiufundi na wa kishujaa dhidi ya Marekani, kana kwamba haikuwa hata karibu. Wanademokrasia wajinga na vyombo vya habari wamepoteza kabisa mwelekeo wao, wamechanganyikiwa kupita kiasi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani. Yaani hivi vijembe vyote ambavyo vinatupwa ni vijembe vinavyotoka katika kinywa cha rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Yaani kwa kifupi, rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema hivi, vyombo vya habari na wapinzani wake wanamchukia kiasi kwamba hata akishinda wazi vita dhidi ya Iran bado watasema hajashinda. Kwa kifupi, Trump anasema hivi, hata kama Iran ingechapwa vibaya hadi wakakubali yaishe, media na wapinzani wake bado wangepindua story na kusema Iran ndiyo imeshinda. Yaani mimi nimeshindwa, watu hao wamechanganyikiwa. Media zinamchukia kiasi kwamba hazitaki kumpa credit hata akifanya vizuri. Lakini pia Trump anasema wapinzani wake wamepanic, hawawezi kukubali akishinda. Anajionyesha kama mtu ambaye anapigwa vita na mfumo mzima wa ulimwengu ila bado amesimama. Na hii ya kusema Iran ajisalimishe, atupe silaha, peperushe bendera nyeupe, sio kwamba amesema imetokea kweli, anaongeza chumvi kwa makusudi ili kuonesha pointi yake. Kwa kifupi, anasema hata nikifunga magoli 10-0 hawa watu watasema nimefungwa magoli. Sasa wakati rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatoa kauli hizo za kwamba wa Iran wanatakiwa kujisalimisha kabisa, kunyosha mikono na kupeperusha bendera nyeupe ya kutaka amani. Sasa wa Iran wenyewe jambo hilo wanasema ni miscalculation za Bwana Donald Trump na misthinking za rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Wanasema anachokifikiria rais wa Marekani Bwana Donald Trump hata mtoto mdogo hawezi kukifikiria. Zaidi zaidi wanasema hivi wa Irani wenyewe kwamba kifo kwa Marekani na kifo kwa Israel itakuwa ni kauli mbiu ya pamoja ya umma wa Kiislamu na wanyonge wote duniani, hususani vijana. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mojtaba Khamenei ameyataka mataifa ya Kiislamu kuimarisha ushirikiano wao ili kushiriki kikamilifu katika kutengeneza mfumo mpya wa kikanda na wa kimataifa ambao utavuka ushawishi na ubeberu wa Marekani. Na mnukuu Ayatollah Khamenei, umma wa Kiislamu duniani na mataifa ya eneo hili yanayo uwezo mkubwa wa pamoja pamoja na maslahi yanayofanana ambayo yatakuwa msingi wa kuunda mfumo mpya na usanifu wa baadaye wa eneo hili na dunia kwa ujumla. Ujumbe huu ameutoa na kwa mnasaba wa siku ya Arafa, siku ya pili ya ibada ya Hija, na umeelezwa kuwa mataifa ya Kiislamu yanaingia katika kipindi cha kihistoria ambacho mwelekeo wa kisiasa wa eneo unabadilika kwa namna isiyoweza kurejeshwa nyuma tena, huku ushawishi wa kijeshi wa Marekani ukiendelea kufifia hatua kwa hatua. Anasema mikono ya saa haiwezi kurudishwa nyuma na mataifa pamoja na ardhi za eneo hilo hazitakuwa tena ngao za kulinda kambi za kijeshi za Marekani. Anasema Marekani haitakuwa tena na maficho salama ya kuendeleza njama zake na kuanzisha vituo vya kijeshi katika eneo hili, na anasisitiza kwamba dola hii ya Kiislamu inaendelea Kuhakikisha wanapambana mpaka washinde, huku dola ya Marekani inaendelea kupoteza hadhi yake ya zamani siku baada ya siku. Mustakabali ni wa umma wa Kiislamu na ustaarabu mpya wa Kiislamu, anazungumza Mojtaba Khamenei. Ujumbe huo umeangazia nafasi ya kambi za mukawama katika eneo, ambapo ameelezea kuwa ni harakati ambayo imeunganika kuanzia Iran, Lebanon, Palestina, Iraq, Syria hadi Afrika, Yemen, Afghanistan pamoja na Pakistan. Na ujumbe huo anasema nguvu hizi zimefanikiwa kukabiliana na ushawishi wa Marekani, kupinga ukaliaji wa Israel na kupambana dhidi ya kundi la kigaidi la Daesh Takfir. Ayatollah ameutaja utawala wa Kizayuni wa Israel kuwa ni uvimbe wa saratani na mfumo usio na uthabiti ambao unakaribia kufika hatua za mwisho za maisha yake ambayo yamelaaniwa. Lakini ujumbe umekumbusha utabiri wa shahidi wa mapinduzi ya Kiislamu Said Ayatollah Ali Khamenei aliyewahi kusema kuwa utawala huo usingedumu kwa miaka mingine 25. Katika sehemu nyingine, ujumbe wa kiongozi huyu amepongeza mafanikio ya Irani dhidi ya Marekani na utawala wa Kizayuni katika mzunguko wa hivi karibuni wa mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Anasema Jamhuri ya Kiislamu ilifanikiwa kuufanya utawala wa Kizayuni kushindwa kujitetea chini ya mapigo mazito, ikaipa Marekani pigo kali na ikaharibu lengo la adui la kuitisha Iran isalimu amri. Ayatollah Khamenei ameyasifu majeshi ya Iran na makundi ya mukawama washirika hususan Lebanon kwa kupata ushindi mkubwa dhidi ya kile anachokiita majeshi ya kigaidi ya Marekani na Uzayuni yaliyokuwa yamejihami kikamilifu. Ujumbe unataja matumizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani ardhini, angani na baharini dhidi ya shetani mkuu, yani Marekani, pamoja na mnyama wake aliyefundishwa, yani utawala wa Kizayuni. Ujumbe huo umeeleza kuwa baada ya kuuawa kishahidi kwa Ayatollah Khamenei katika hatua za mwanzo za mashambulizi haya, wananchi wa Iran waliingia katika hatua mpya ya mshikamano na mapambano. Kwa mujibu wa ujumbe huo, taifa la Iran limeushangaza ulimwengu kupitia maandamano makubwa ya kuunga mkono majeshi ya taifa na kutetea ardhi yao, huku wakionyesha uimara mkubwa licha ya majonzi ya kumpoteza kiongozi wao. Ayatollah Khamenei ameielezea hija kuwa ni safari endelevu ya ibada, kujitakasa, kutakasa nguvu batili, kusimama upande wa haki pamoja na maadili. Ameongeza kuwa amri hiyo ya kidini ndiyo iliyoipa nguvu Iran kuunganisha utawala dhalimu ulioungwa mkono na Marekani na baadaye kuhimili vita vya miaka 1980 pamoja na miongo ya vikwazo na mashinikizo ya kigeni kutoka Marekani. Akiwahutubia mahujaji wa Iran moja kwa moja, kiongozi amesema wanayo nafasi kubwa ya kuwafikishia Waislamu wa mataifa mengine simulizi la ushindi la Iran dhidi ya vita ya tatu ya kulazimishwa. Ametoa wito kuombea umoja wa Kiislamu, ukombozi wa Palestina na ushindi dhidi ya nguvu za kiburi duniani. Ujumbe huo umeweka mkazo juu ya dhana ya Bar'a, kujitenga na maadui pamoja na madhalimu, ukisema kuwa si sehemu ya ibada ya hija pekee bali ni msingi wa maisha ya kijamii na kisiasa ya Waislamu duniani. Ndio pale mwishoni alimalizia na ile kauli niliyoanza nayo, kifo kwa Marekani na kifo kwa Israel itakuwa ni kauli mbiu ya pamoja ya umma wa Kiislamu na wanyonge wote duniani, hususani vijana. Mwisho wa kumnukuu Mojtaba Khamenei ambaye alizungumza hiyo siku ya tarehe 26 kuamkia tarehe 27 2026. Kwa wote duniani ninawatakia Eid al-Adha Mubarak. Ni siku kuu ya kuchinja kwa Waislamu. Kwa hiyo tunawatakia sikukuu iliyokuwa njema zaidi, mweze kuisherekea katika mtindo ambao ni bora zaidi, ili kesho na siku nyingine basi mkarejee katika majukumu yenu ya kawaida pasipokuwa na changamoto yeyote ile.
Usisahau kusubscribe, like.